Welcome, welcome to my YouTube channel. Kama huja subscribe pale chini StreetPastor TV, naomba usubscribe, like and share. It's been a while. Tuja post content hapa kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana, but we are back. So guess where we are. Leo nimeona nikuletee hii segment kuhusu Masinde Muliro University. This is a place huwa napita on my way home. Na nimepita hapa sana nikagundua kwamba there is something that has caught my eyes, kitu ambacho nilikuwa sijakiona pale. Ukiangalia vizuri hapa, kuanzia tu kwenye geti la shule ukishuka mpaka Lurambi Junction, utagundua kwamba pilka pilka ni nyingi. There's a lot going on, there's activities, watu wanauza. And in fact ukiangalia hapa kama ninavyomulika na kamera, it's like unaweza uza chochote na kikauzika. Na mwezi wa sita, mwezi wa saba, hapa haya maeneo kama ungekuja kuangalia, yani ungefikiria ni mahame. Hapakuwa na watu, hapakuwa na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo lengo ni hii, kama unaishi Kakamega and you want to do a business, biashara ambayo ni sio ya kukaa, temporary, unakuja tu 2 hours na unaenda. It's like all roads are leading to Lurambi. So university ina feed familia nyingi ambazo zipo kwa eneo hili la Lurambi. Ukiangalia vizuri watu wanauza food, inaonekana wanafunzi wengi hawapiki, so wanakuja tu wanachukua chakula wanaenda wanakula. Ugali inapikwa, angalia chapati ambazo zinachomwa kando kando ya barabara. Pale mbele kidogo kuna nguo zinauzwa, sweatpants kwa sana tu. Aha, ukisonga mbele kidogo ndo hivyo, kuna maziwa, kuna nini, na bei wanauza ni bei nzuri sana, bei nzuri sana. Kwa hivyo kama uko Kakamega, labda uko the other sides na wewe unafanya biashara, nina ku challenge tu, kuja sides za Lurambi, alafu utafute nafasi tu mahali uwekeze vitu vyako, utaweza kuuza sana, kwa sababu inaonekana idadi ya wanafunzi ni kubwa sana ambao wanategemea kupata chakula chao ama kupata bidhaa vyao kutokana na kando kando mwa barabara ya Lurambi. Kila jioni hali halisi ni hii.
Yes.
Ongea.
Kwa majina mimi naitwa Peter. Mimi ni muuzaji hapa. Hapa biashara tangu nikuja hapa kumekuwa biashara imekuwa chini, lakini tangu wanafunzi wafungue biashara sasa imeanza kuonekana si mbaya. Kuna wanunuzi wachache leo, kesho kazi inakuwa si mbaya sana.
Sasa wewe labda unauza nini haswa?
Hapa haswa mimi sana sana mimi na deal na sweater, men sweater na zote, kuna bado mpaka za ladies na za watoto bado naleta tu. Haswa sana sana sasa nauza men sweater na ladies.
Inasemekana comrades ni watu ambao wanapenda kugombana ama kudai bei ipunguzwe sana. Mna deal nao namna gani?
Hapa katika hapa hivyo nikiwa hapa na kwa ile bei ya macomrade hapa. Kuna ile bei ya macomrade, kuna ile bei nikifika pale nje wakati nauza kama kwa filabu, kuna ile bei nayo ya wale wazee wengine wa kawaida. Lakini ya comrade iko tu ile nimewatengenezea yao.
Na hapo nyuma kabla wakuje ilikuwaje?
Mambo imekuwa magumu sana, hata karibu tuame tuende. Hapa na mambo imekuwa magumu. Nilikuwa nimeanza kutembea naenda hata Bungoma, Kitale, lakini tangu arudi nimeanza kuwa hapa kila wakati nakuwa tu.
Kwa kumalizia, labda kwa siku, kama siku ni mbaya, unaweza ukawa unatengeneza kama kiasi gani cha pesa?
Kama wakati siku ni mbaya, hata siwezi kukosa ngiri yangu na 1500 kama siku ni mbaya. Lakini wakati kazi hakuna, mambo inakuwa mabaya. Semaje bosi yangu?
Inakuwaje mtu wangu?
Hizo leta namba 9. Hii ni punch. Hii inakufanyia 450 950 zote. Zote mbili.
Bwana, acha nikupee 800.
Hizo nakufanyia namba 9 mwisho. Hata bila ya kutoa. Ndugu yangu nimekuuzia bei mzuri. Usinifinye kesho nikosa hapa. Ukinikosa hapa kesho unanipata hapa.
Na pia nitaongea na wanafunzi labda wawili watatu niweze kujua biashara za maeneo haya yameweza kuwasaidia namna gani. Na nimekuja kuambiwa kwamba pia kuna wanafunzi ambao wapo shuleni lakini baadaye kidogo pia wanatoka wanakuja wanafanya biashara. That's a very thoughtful thing. Yaani wako huku wanafanya biashara, wanauza mayai, wengine wao wanauza samaki, yeah? Na mwisho wa siku tena wapo darasani. That's a very very creative thing to do. Unajua sasa hivi miaka maisha imebadilika, sio kama kitambo Ambapo ulikuwa unataka usome, after 4 years you graduate, you have your papers, you get a white collar job. Yeah? And I challenge these students ambao wamekuja hapa university ya Masinde Muliro. Make good use of this opportunity. Usingoje watu watoke huko Sichirai, sijui watoke wapi, wengine wametoka Lubao wamekuja. In fact, watu wamerent nyumba maeneo ya Lurambi kufanya hizi biashara, and yet you guys are here. You can also take part in this. You can also come out, anzisha biashara yako. In fact, sasa nyinyi mko na advantage sana. Unaambia wanafunzi wenzako, you tell your fellow comrades kwamba guys, nimefungua salon pale, ukitaka kusonga nywele kuja pale nitaweza kukusaidia. Niaje bro?
Poa poa sana.
Labda tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Churchill Owuor Adhinga. Mi ni mwanafunzi hapa hivi Masinde Muliro.
Naam.
So mi ni second year, nafanya security and intelligence studies. Lakini unajua maisha ya campus tu lazima pia uingie kwa hustling kidogo kidogo. Lazima hauwezi tegemea kitu ya mzazi, unaona? Lazima pia ujitokeleze kidogo ili upunguze hiyo mambo ya kupiga piga simu hapa na pale kila siku na mzazi.
Okay. Labda ni kwamba support ya nyumbani iko, umeamua tu pia kuongezea hii ama ni kipi kilikusukuma kuanza biashara hapa?
Support nyumbani naweza sema iko, lakini si ile sana. Sitaki ni cause wazazi pia wako na watu wengine wanawategemea, so sitaki kuwasumbua sana. Though iko support na iko.
Okay. Labda ukiendelea tu hivyo, labda utaambia watu, je, kuna labda wanafunzi ambao wako idle, eh? They are not thinking of doing anything as you serve.
Sasa wanafunzi wenye kwa idle pengine wako na support nyumbani, lakini mi support napata iko, lakini sasa imeni life ya hapa ndio imefanya sasa nimekuja kunini hapa.
Meanwhile, this is Lurambi for you, ndio kumekucha. And so I also urge the county government. Ukiangalia hii stretch ya kuanzia Bukhungu kushuka mpaka chini, hakuna street lights. Wamesimamisha poles kama unavyoona, poles ndio hizi, lakini haziwaki taa. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia ni hatari. Inatakiwa taa ziwe zinawaka, at least kuremba kidogo ili eneo lionekane liko salama, kwa sababu taa usiku na biashara, hakuna taa na watu wanafanya biashara, inakuwa kidogo sio vizuri. Kwa hivyo county government, sijui kama ni county ama ni national, wale ambao wanahusika waweze kuangalia swala hili. Meanwhile, tuko Lurambi, wacha tuone maisha ya usiku yanaendeleaje na biashara.